Hii hali baba mpaka lini?
Ipi?
Na maana mume wangu akijua baba, akijua ukweli itakuwaje?
Hawezi kujua mpaka ahadi itimie.
Ahadi gani baba? Eh? Ahadi inaniumiza.
Inabidi uvumilie hivyo hivyo.
Hivi kwa mfano nikionekana na watu, eh?
Na huwezi kuonekana kwa watu.
Nikionekana kwenye jamii itakuwaje baba? Ikinitokea kwenye jamii baba nafanyaje?
Na haiwezi kutokea kwenye jamii hata kidogo. Ile imewekewa taratibu zake maalum. Haiwezi kutokea kwenye jamii.
Nimechoka na ahadi yako, nimechoka baba.
Sasa utafanyaje? Unaondoka unakasirika namna hiyo, tutafanya nini sasa? Lazima ahadi itimie. Ndio hapo hapo yatakwenda vizuri. Wewe unakasirika kiasi hicho. Haina jinsi, hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nitasema nini kwa wale jamaa kule? Huwezi kukasirika, inabidi uvumilie hivyo hivyo mpaka mwisho utakapofikia. Siwezi ukaniendesha endesha haya mimi.
Rachel. Rachel. Habari za sasa?
Salama za kwako?
Safi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Rachel leo amekuja kiamani kabisa. Yaani leo Sultani kaja kiamani kiamani kabisa. Nenda kamwandae mtoto, nahitaji kuondoka naye.
Mwanangu haondoki popote pale. Ni bora tu ufanye hapo wewe uondoke tu. Mwanangu hata utoka hapa. Ule mtoto wangu atabaki kuwa mtoto wangu. Unacheka na mimi mpumbavu eh?
Rachel, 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 Rachel. Kuwa serious. Unajua huyu mtoto ni wetu sote. Mimi namhitaji mwanangu nikakae naye. Huyu ni mwanetu wote.
Ili
Umeshakaa naye inatosha. Kwa pia anahitaji kupata malezi ya baba. Na
mwanangu baba atoki. Hata usemaje mwanangu haondoki.
sawa, nisikilize basi. Nisikilize. Wewe umekaa naye vya kutosha. Na anahitaji pia apate mapenzi ya baba. Ameshakaa kwako sana, inatosha. Si kama umenielewa.
Hamna kitu kama hicho. Hakiniingia, yaani hakiniingia akilini. Huyu ni mwanangu. Siku zote umekaa huko, umeelewana na ume zako, eti leo ndo unakuja eti unasema nataka mtoto wangu. Ili weje?
Lecho, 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 Lecho.
Haujamtolea hata senti 5 mtoto.
Lecho, nifahamu vizuri. Yaani Lecho wewe hujanijua vizuri. Yaani hujanijua vizuri. Lecho, usitaki nimlete ngubo kichwani.
Nifanye chochote, mwanangu mchukue.
Usitaki nimlete ngubo kichwani. Ni mlete mtoto wangu.
Mwanangu haumchukui, nishakwambia. Hapa huondoki na mtoto wa aina yoyote yule.
Hebu nenda kamwandae mtoto, nataka kuondoka naye.
Haondoki mwanangu, nakwambia. Huyu ni mwanangu, naweza kumchukua.
Lecho. Lecho, nitakufanya kitu kibaya.
Hauwezi, nakwambia. Hauwezi kunifanya chochote.
Kumbe wewe hujanijua vizuri eh? Hujanijua vizuri? Hujanifahamu vizuri wewe.
Naomba toka.
Usitaki nimlete ngubo kichwani.
Toka!
Usitaki nimlete ngubo kichwani. Nijie mwanangu. Umenielewa? Si kama umenielewa, sitaki kumleta ngubo kichwani. Nijie mwanangu.
Hatoki. Mwache.
Wewe. Wewe.
Na baba mwanangu.
Sasa nifuate nikuoneshe.
Nenda wewe, kichwa wewe.
Yaani utafahamu ngubo ni nani?
Nitemshasha uzembe, nitemshasha uzembe, nitemshasha uzembe, shasha uzembe, nitemshasha uzembe. Majini yake za swecha laula, nitemshasha uzembe. Tegera zike za swecha zikoma, nitemshasha uzembe, nitemshasha uzembe.
Baba, naipenda ndoa yangu. Nampenda mume wangu baba. Hadi yako inanigharimu mwanao baba, hadi inanigharimu. Imefikia kipindi mume wangu analeta mtoto wake aliyomzaa nje. Kweli baba, mimi nilee mtoto wa mwanamke mwenzangu baba.
Sikiliza nikwambie. Sio unasema moja kwa moja tu mpaka unaongea moja kwa moja. Ngoja na mimi niongee.
Haina jinsi, inabidi uwe mvumilivu. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Mwisho wake lini? Mwisho wake lini baba?
Hiyo haina jinsi, inabidi uvumilie.
Siwezi baba, siwezi. Utafurahi mwanao nione haya? Utafurahi mwanao nione mfanya kazi wa kulea mtoto mwanamke mwenzangu?
Nasema hivi, hayo yatakwisha na wewe utaitwa mama.
Kweli?
Muda si mrefu yataisha.
Lini baba? Lini? Lini?
Subiri ahadi itimie.
Naipenda ndoa yangu. Nampenda mume wangu.
Sawa, unampenda mume wako,
Kwa nini hauna imani na mimi? Wala gani?
Mimi nina imani kweli na wewe. Thamani yako nayo kubwa tu.
Nakuchukia. Nakuchukia. Tata wewe ni msai. Wakoma, tata wewe ni msai.
Sikukukoma. Sikukukoma. Hiyo ndiyo dunia na haina jinsi, inabidi uendelee kuvumilia. Lakini haya mambo nasema yatakwisha.
Faida ni ya kwako baba, mimi faida yangu iko wapi?
Temshasha hauze, temshasha hauze. Wewe unatakiwa uvumilie. Hii hali ndivyo ilivyo. Maisha yataendelea mazuri baadaye. Wewe naambia mtoto atakuja mtoto, na wewe utapata wako watoto vile vile. Kikubwa kuvumilia. Wewe unakuja tena unalialia tena hapa na nini na nini. Mwenzako mimi natengeneza dawa zangu hapa.
Kitu gani kinachojieleza?
Mtoto amekuja nyumbani.
Wapi kwao?
Hapa ni kwa baba yake.
Kwa baba yake. Tumeona baba wangapi? Hebu nisubiri kwanza.
Sihitaji kelele.
Kimya.
Sihitaji kelele.
Hebu mwangalie huyu mtoto alivyo. Bora ingekuwa wa kwako ningelea. Mtoto ana sura kama kima. Wewe una sura kama kima? Eh? Nisikilize wewe kinyago wewe. Mimi sio mama yako. Umenielewa?
Nenda kwa baba.
Wapi aende? Wapi aende?
Wewe.
Hebu mwangalie mtoto wako alivyo.
Mamgazo?
Hakuna cha mamgazo. Mtoto wako wewe huyu.
Mamgazo?
Mtoto ana sura mbaya.
Kaa pale.
Eh? Akakae wapi?
Baba akae pale.
Eh? Akakae wapi mtoto huyu?
Akae pale.
Hapa haingii.
Hapa ameshafika.
Haingii.
Na kama ameshafika, sitaki kelele.
Haingii. Ndio nimeshasema. Angalia, hebu mtizame mtoto alivyo. Meno hana, yani hana chochote mtoto wako.
Kaa chini.
Eti kaa chini.
Huyu ameshafika, hapa ni kwao.
Wewe, mimi sio mama yako, umesikia?
Hapa ni kwao.
Mimi sio mama yako.
Na huyu ni mama yako, sawa?
Koma!
Na ndio utakayekaa naye hapa.
Sina mkojo kama huu mimi. Sina mkojo kama huu.
Utamlea.
Mtoto ana mapengo kama mlango wa kuzimu.
Yaya wewe. Utamlea.
Nyoo! He, wewe. Ulipoingia, si uliona nyumba? Eh? Nasema na wewe kibwengo wewe. Uso mbaya kama mamako. Nyoo! Hapa sikuhitaji hata kukuona. Hapo ndio